E bana, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Kila siku nakuletea habari mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo kila siku yanakuwa yanatokea katika ulimwengu wa sasa. Leo ni siku nyingine nzuri sana, nipo na mmoja kati ya naweza nikasema ni public figure, anafahamika kama MC Luvanda. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa maarufu kwa muda mrefu sana mpaka leo hii wanafanya kazi nzuri sana especially katika issue za motivation speaker pamoja na ushereheshaji. Leo direct tutazungumza naye mambo mengi sana. Moja kati ya kitu kubwa ambacho kimetuleta leo ni ule ushindi wake wa tuzo ya East Africa Most Stylish. Ameweza kujishindia tuzo kuwa mtu wa kwanza ama mtu wa kipekee kwa East Africa kuweza kushinda tuzo hiyo. MC Luvanda, heshima yako mkuu.
Naam. Bana, salama sana, shukran.
Pole na majukumu.
Majukumu yapo, tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Hongera sana kwa tuzo ulioweza kuishinda. Nadhani ni kama wiki 4 zimepita.
Yes, ni tuzo ya nashukuru kwanza. Ni tuzo ambayo inahusiana na mambo ya fashion, ni East Africa Fashion Awards. Na ni mimi nimeshinda kwenye kipengele kinaitwa au category inaitwa Most Stylish Male Host of the Year 2019, I mean 2019 2020. Yeah, kwa hiyo ni ambayo imeshindanisha nchi nyingi za East Africa. Nazungumzia Rwanda, Kenya, Burundi, Uganda, Southern Sudan na Tanzania. So na kulikuwa na washiriki zaidi ya 200 katika categories tofauti tofauti. So tuseme kwamba Tanzania imeshinda, sio tu Luvanda bali Tanzania kwa ujumla.
Yeah, it's big step.
Yeah, bro.
Tukiangalia unatuambia katika mwaka mzima kashinda MC Luvanda. Unadhani utofauti upo wapi MC Luvanda na MC wengine wote?
Nafikiri kila mtu yuko unique kwa staili yake mwenyewe, lakini nafikiri watazamaji naweza kasema kwamba Luvanda uko tofauti vipi na watu wengine, but mimi ni mimi, nimeamua kuwa mimi. Kwa hiyo kwa mtu mwingine yoyote ambaye sio mimi lazima atakuwa tofauti na mimi. Hilo ndio ambalo naweza kulisema, lakini I think mimi napenda kuvaa tangu nikiwa mdogo. Sikutoka kwenye familia ya kitajiri sana, lakini kulikuwa na changamoto ya mavazi tangu nikiwa mdogo. Lakini hata pamoja na changamoto nilizokuwa nazo, nilikuwa na ile kauka nikuvae zangu ambazo lazima nizipangilie. So I knew it's just a matter of time kwamba nitafika mahali ambapo nitaweza kuvaa kitu ambacho nakipenda mimi mwenyewe na hivyo. Lakini pia I think nina jicho la kuona. Yaani naweza nikaona nguo nikasema hii nguo ukivaa na hii, ukivaa na hii sehemu fulani utatokelezea vizuri. Kwa hiyo hata nikija na ni kweli nikija kuinunua nikivaa kila mtu anasema wow, hii nguo ni nzuri. Lakini kwa sababu ya mpangilio, alafu pia na ile taste, kuna vitu kwa Kiswahili tunasema kuwa na haiba ya mawazo, ya mavazi. Kwa hiyo nina haiba, wengine wanasema mtu ana damu ya nguo. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Lakini pia nimeweza kwenda hata kwa madesigner wangu nawaambia hapa badilisha hiki, hiki weka hivi, hiki weka hivi, na kweli akija kutoa kitu kinatoka vizuri.
Inatoka poa.
Yeah.
Haujawaza labda kuwa designer?
I think I'm a designer by nature. Lakini mimi na vipaji vingi, ila katika mafanikio, kama unataka kufanikiwa, usijaribu kufanya kila kitu, especially mwishoni. Mwanzo unaweza kuruhusiwa kufanya kila kitu ili ujitambue competence yako iko wapi au strength yako iko wapi.
Yeah.
Ila unapozidi kuendelea ni lazima ujulikane kwa kitu kimoja au viwili tu ambavyo unatakiwa kuvijua. Uchukulie mtu kama Cristiano Ronaldo. Inawezekana Cristiano Ronaldo anajua pia kuimba.
Yeah.
Inawezekana pia anajua kupika vizuri sana, lakini kipaji kimoja tu ambacho amekidevelop akakipush ni kucheza mpira.
Yeah.
Na sio tu kucheza mpira kila namba, inawezekana pia anajua namba 7, anajua labda namba 5, lakini anauweza zaidi ni namba 9 kama sijakosea, kwa ile ushambuliaji.
Yeah. Yeah.
That's what I'm trying to say. Kwa kwenye mafanikio, don't try to do everything, especially mwishoni kama unataka kuwa professional. Pale mwanzoni tunaruhusu mtu afanye kila kitu, lakini mwishoni try to do fewer things but in a very precise way. Kwa hiyo mimi kuwa designer, I can, but I don't think if it is my field right now. Sasa hivi mimi competence yangu iko zaidi kwenye kuongea.
Yeah.
Kwa hiyo ninajidevelop zaidi kuwa better speaker, kuwa knowledgeable zaidi, kuwa wise ili niweze kufundisha vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia naweza kuwa consultant. Consultant maana yake mshauri.
Shauri.
And you never know, maybe later on I might naweza nikaanzisha brand yangu mwenyewe nikawa tu kama mshauri, kwa sababu pia designer sio lazima ushone.
Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao wana ujuzi wa kushona lakini hana ujuzi wa kidesign, anatakiwa tu kuambiwa fanya hiki, fanya hiki, fanya kile.
Design, yeah.
So probably you never know, maybe it could be one of the line of the businesses, lakini ki competence mimi nataka kuwekeza zaidi kwenye speaking.
Okay.
Yeah.
Baada ya ushindi wa tuzo, watu walipokeaje na wewe pia iliweza kukumotivate kiaje?
Kwanza mimi binafsi kupokea ule ushindi ilikuwa ni furaha sana, kwa sababu nikasema wow, finally watu nje ya Tanzania wanatambua kitu ulicho nacho. Nakumbuka niliwahi kuwa nominated na Swahili ya fashion, lakini Fashion Awards, lakini ni Jux akanipiga chini. I think kwa sababu ana followership kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akipost, nafikiri post yake moja mimi ilibidi post mara 10, unaona? Yeah, but I never gave up.
Yeah.
And I think from Swahili East Africa Fashion Awards ndo akaniona. I suspect, sina uhakika, because they've done a lot of research, ni milestone kubwa ambayo wanaifanya.
Yeah.
Kwa hiyo from me it was like, I don't want to say that, lakini it was good. It felt good kwa sababu recognition, unapofikia kwenye umri kama nilionao, recognition is very important. So kwangu mimi walivyoni nominate, I was say wow, okay. So tunaweza tukavuka mipaka ya Tanzania. Unajua nabii anaweza kawa hana heshima kwao, lakini kwa wengine ana heshima, yeah.
Yeah.
So for me nilipokea kwa furaha, lakini pia Watanzania walifurahi sana kwa sababu watu wengi sana walinipigia kura, wengi sana, na vijana wengi ambao waliipokea kwa furaha kwamba oh, mentor, wengi wananiita mentor, mentor, this is very nice, we're going to vote for you, unajua. Kwa hiyo wengi walinivote, na napenda kuchukua fursa hii pia kuwashukuru sana Watanzania, walinipigia kura sana, na hata wenzetu manchi mengine walikuwa wanashangaa kura zinavyoenda, ni nyingi sana zitoka Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ilipokelewa vizuri, na hata baada ya kutangazwa pia kuwa mshindi, media mbalimbali pia zilireport, they were very happy, na nashukuru pia na nyinyi pia mmeipokea. Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha kwamba una appreciate kitu cha nyumbani.
Naam.
Ya, na pia labda nitoe pia wito kwa medias na Watanzania kwa ujumla, kitu kinapokuwa international, yani kimevuka mipaka ya Tanzania, tuweke tofauti zetu zote pembeni, tuungane kama nchi kushangilia. Ndivyo ambavyo tunaweza tukashinda zaidi kimataifa,
Na tunaweza tukawainua kina Luvanda wengi zaidi.
wengi zaidi, unajua, kwa sababu tuzo hii mimi sio ya kwangu tu, hii ni tuzo ambayo inaenda kwa watu wote.
Yeah.
Vijana wote ambao wanataka kuwa models, wanataka kuwa inspirational kwa namna moja au nyingine katika field yoyote, watu ambao wanataka kuwa designers, wengine pia wanapenda tu kuwa pia smart. Kwa hiyo imewasaidia watu wengi sana, na kwa mimi naitoa kama zawadi kwa Watanzania. Na changamoto ilitokea kwamba hii ngoma ilitakiwa twende kabisa Kampala, maana ilikuwa inafanyika Kampala, lakini siku chache kabla nilikuwa tushakata hadi tiketi, siku chache kabla corona ndo ikaingia, na corona ilikuwepo lakini haikuwa very serious. Like wiki before Mzee Museveni akapiga loki, hamna ndege kuingia wala kutoka, hivyo watu wakawa lockdown. Kwa hiyo ikabidi tu cancel kila kitu, hata ile tukio pia likawa cancel, ilikuwa ni tukio kubwa sana. So uzuri wa tufanyia refund, ikabidi kufanyika online, kwa hiyo itokea, lakini wale na wao tunashukuru Mungu kwamba Watanzania wameipokea vizuri. Yeah.
Kuna kijana ambaye anatamani sana kuwa MC Luvanda. Sina ile knowledge alionayo MC Luvanda. Natamani sana kuwa kama Luvanda. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukatushauri ama ukatoa siri kwa vijana ambao wanatamani sana siku moja wawe kama Luvanda?
Uzuri ni kwamba hakuna jambo jipya chini ya mbingu.
Yeah.
Vitu vyote unavyovitafuta vipo tayari. Swala tu ni kuvidiscover, lakini pia ni kuwekeza sana kwenye maarifa. Maarifa ni muhimu sana. Jiongeze, jipeleke mahali ambapo aidha kwa kusoma vitabu au kwa kufuatilia watu ambao wamefanikiwa na wanakuinspire. Kwa mfano kama unaona Luvanda unapenda uwe kama yeye, yani uwe ndiye, uwe kama yeye, then mtafute Luvanda, wasiliana naye.
Yeah.
Na uzuri sasa hivi ni rahisi sana, unaweza kumdm mtu akakujibu. Zamani ulikuwa unataka kumfuata Jay-Z lazima upitie kwa manager, si kwa nani, lakini sasa unaweza kaenda DM mtu ukamtumia, akiwa mwepesi kujibu anakujibu quicker. So kwenye ulimwengu wa social media umerahisisha sana mawasiliano sasa na mastars wote. Kwa hiyo I think ni kumfuatilia Luvanda na pia kufuatilia ushauri wake. Akikwambia fanya hiki, basi jitahidi kufanya. Leo ukitaka kuwa mwanamuziki, tafuta na mwanamuziki mkubwa ambaye ameshafanikiwa.
Yeah.
Akikupa ushauri sasa fanya. Kuna msemo wa Waswahili wanasema ukibebwa bebeka.
Yeah.
Yani Usiwe sasa wewe zigo kwa mtu ambaye umemtafuta, yaani unakuwa tu msumbufu, akikwambia ufanye vitu vyenyewe ufanye, unajua. Kwa hiyo inawezekana, milango ipo, tumeshasaidia vijana wengi sana, wengi sana kuweza kuachieve vitu ambavyo wanataka kuvifanya.
Turudi nyuma kidogo. MC Luvanda, wewe asili ni wapi?
Mimi Mtanzania.
Sawa, Mtanzania, asili yako wapi?
Mimi asili yangu Iringa.
Ah, wewe mtu wa Iringa.
Iringa.
Tuangalie kidogo hapo asili ya watu wa Iringa wanazungumzia kuhusiana na ulaji wa mbwa. Inawezekana kidogo umekakaa nyumbani.
Mbwa zamani kulikuwa hizo story. Sasa hivi nafikiri wamejanjaruka awali sana mbwa, lakini zamani mimi mwenyewe nishazisikia hizo story kwamba vimbwa vilikuwa vinaliwa sana, unajua, na wengi ni Wabena na Wahehe. Sana sana Wahehe ndio ambao wanakula sana mbwa. Walikuwa wanakula, sijui kama sasa hizi bado wanakula. Lakini mimi ninatoka kwenye kipengele kikabila kidogo kikubwa, sio kidogo, kabila kubwa inaitwa Wakinga.
Okay.
Kwa hiyo Wakinga wako tofauti zaidi na Wabena na Wahehe, ingawa tunasikilizana kwa mbali. Yeah.
MC Luvanda, kabla hajatoka inawezekana kuna mtu alikuwa anampenda. Unaweza ukatuambia labda yule role model wako ni nani?
Ai bwana, mimi na role model wengi. Yani role model mimi inategemea ni upande gani, lakini wako wengi sana. Mimi kwa mfano kwenye mambo ya public speaking, kuna role model anaitwa Les Brown, yuko Marekani. Huyo ndo mimi alini inspire sana tangu nikiwa kijana. Kuna mtu anaitwa Dr. Myles Munroe, picha yake kama unaona alikuja Tanzania nikapiga naye picha. Huyu mimi alinisaidia kudiscover purpose yangu na kumove on kwenye maisha, kwamba kuna kusudi ambalo lazima ulifanyie kazi. Ushanifahamu? Na wengi sana, kuna mtu anaitwa Robert Kiyosaki amenisaidia sana kwenye mambo ya personal finance na entrepreneurship kwa ujumla. Mimi nilikuwa nafanya kazi benki nikastaafu mapema nikiwa kijana.
Yeah.
Aliyenisaidia sana ni mtu anaitwa Robert Kiyosaki, mwandishi wa vitabu na pia ni real estate developer, ni investor mkubwa sana duniani.
Yule mwandishi wa vitabu.
Kusoma vitabu vyake nikapata insights, akani inspire sana. Lakini kwenye mambo ya UMC kuna mtu anaitwa Harris Kapiga.
Yeah.
Harris Kapiga alinisaidia sana sana volunteering, lakini nilikuwa napenda unajua kutangaza, na kwa sababu nilikuwa napenda public speaking, kwa hiyo nilikuwa na enjoy.
Hebu tugusie hapo hapo. Praise Power ilikuwaje mpaka ukaachana nao?
Nitakuja hapo pia. Actually kwenye alivyoleta Praise Power, nilitangaza sana Praise Power. Na nikaja baadaye of course ilikuwa Praise Power pia alikuwa yeye anafanya sana UMC. Kwa hiyo ananipeleka kwenye masherehe, naona na mimi kwa sababu tayari kitu nakipenda, nikawa niko very inspired. Na nakumbuka tukawa tunaanza kufanya wote pamoja wawili kama twins. Ya baadaye watu wanafanya booking sana kiasi ambacho ikabidi sasa awe na mimi pia ananipa subcontract naenda nafanya. So Praise Power nilikaa sana mpaka ilipofika mahali nilipomaliza chuo nikaenda kufanya kazi bank. Ingawa nilikuwa nafanya zote, nilikuwa naenda benki asubuhi, jioni naingia Praise Power napiga, lakini baadaye majukumu yakawa mengi sana, nikaamua kwamba ni forgo Praise Power niendelee kuwa na majukumu mengine. So that's how nilivuka, niliondoka Praise Power. Lakini mtu mwingine ambaye anani-inspire sana kwenye public speaking, ambaye sidhani kama watu wengi wanamfahamu, lakini huyu jamaa mimi alinifundisha kwenye upande wa motivation, kwa mfano kwenda kufanya presentations physically, anaitwa Alphonse Shilato. Huyu jamaa amenisaidia sana, ndo aliniwezesha mimi nikaanza kufanya PowerPoint presentations. Alinifundisha vitu vingi sana, amenisaidia sana kwenye personal development. Kwa hiyo ningependa sana kutambua uwepo wake Alphonse Shilato, amenisaidia mno na amewasaidia watu wengi sana pia kwenye public speaking. Lakini pia na mtu anaitwa James Mwang'amba, pia ni watu ambao ni walimu wangu wa mwanzoni kabisa kwenye mambo ya public speaking na wamenisaidia sana. So wako wengi, lakini those are the few ambao naweza kuwataja kwa sasa, kwa sababu nikianza kuwataja list ni ndefu sana.
Kubwa sana.
Yes.
Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanaumiza kichwa, hujui kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja ni ngumu sana, hasa kwa sisi wa Afrika. MC Luvanda anawezaje kuwa motivation speaker wakati huo huo ni mshereheshaji?
Yeah. Ni kweli nakubaliana na wewe kwamba watu wengi hususan wa Tanzania, licha ya mbali wa Afrika, lakini tujue wa Tanzania wengi kufanya kazi zaidi ya moja ni changamoto. Lakini mimi kwa sababu ya tangu mwanzo nilikuwa tayari nishawekewa kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii ilikuwa ni jambo la muhimu sana kwangu. Kwa hiyo sikuona kwamba ni shida, kwa sababu mimi napenda mafanikio tangu nikiwa mdogo. I have been born to fight for my own dreams na vitu kama hivyo. Na nakumbuka kuna kipindi mimi nilikuwa nafanya kazi tatu kwa wakati mmoja.
Nilikuwa asubuhi naamka naenda benki, nafanya kazi masaa 8 mpaka 9 mpaka 10 wakati mwingine. Nikitoka hapo naenda Praise Power FM, kipindi changu kilikuwa cha jioni. Napiga kazi. Nikitoka hapo naenda kwenye UMC. Kwa hiyo nalala saa 8, saa 7, alafu asubuhi yake tena uamke uende benki, na kazi za benki very busy, very very demanding, unajua. Kwa hiyo ile ilishanijengea mimi misuli ya kufanya. Na hata mimi nikiwa nasoma shule, chuo, mimi nilikuwa tayari nafanya kazi za nje, za kuvolunteer na vitu kama hivyo part time. Kwa hiyo ni utamaduni ambao nimejijengea tangu mwanzo na mpaka saizi hainipi shida. Na labda tu nitoe ushauri kwa mtu yote ambaye anataka kufanya kazi nyingi, lazima uanze kidogo kidogo. Unapozidi kufanya kazi unazoea na kujitambua tu kwamba unajua bro, umaskini mbaya. Asikwambie mtu, umaskini mbaya, na ukiuchezea umaskini, wanasema ukimzoea sana mbwa mnaingia naye msikitini. Umaskini mwanangu, ukientertain sana mpaka siku unakufa utakuwa bado maskini. So you need to fight, you need to fight for your dreams, you need to, unahitaji kupambania maisha, ujiongeze. Watu wengine wanauchukia umaskini lakini kama vile hauchukii. Yaani mtu unachukia umaskini lakini hutaki kufanya kazi kwa bidii. Mkono mvivu, mkono mlegevu mwanangu unalaaniwa. Kwa hiyo lazima wewe upambane, ufanye kazi kwa bidii, usipende hela vya bure. Tafuta hela yako mwenyewe, hela ya halali, unajua vitu kama hivyo itakusaidia sana kufanya kazi kwa bidii na to work smarter kwenye vitu. Kuna vitu ambavyo ni vya muhimu. Ndio maana mimi sikupenda sana kukaa kwenye ajira, kwa sababu watu wengi wanasubiri baada ya miaka 40 ndio astaafu afu aende kujiajiri. Lakini pale wakati umestaafu na ushachoka, huna nguvu, umeshazeeka and you might be frustrated na unaweza kuwa irrelevant usikifanya mchezo. Kwa hiyo lazima ujiajiri ukiwa kijana ili uweze kupambania ukiwa na nguvu zako mwenyewe na kuweza kupiga kazi. So bidii ndio muhimu sana.
Tunaona kuna watu wengi sana wakikutazama wanakuona ni kiongozi. Hujawaza kuwa kiongozi ambao unaweza kuongoza nje ya kuongoza event labda harusi?
Yeah. Hilo ni swali ambalo limeulizwa sana. Changamoto ni kwamba watu wanafikiri kuwa kiongozi lazima uwe kwenye nafasi za kisiasa. Lakini mimi nilifundishwa tangu nikiwa mdogo, wakati naendelea kusoma, of course hii concept alitoa Dr. Myles Munroe. Uongozi wa kwanza kabisa ni wa wewe na maisha yako. Huo ndio uongozi wa kwanza mkubwa. Lakini pia kuna mwandishi aliyewahi kuandika, kama sijakosea, Robert Sharma alisema a leader with no title. Yaani kuna uongozi ambao inawezekana wewe huna title yoyote. Wewe sio mbunge, sio mkuu wa mkoa, sio rais, sio waziri wala diwani, lakini kiongozi tu. Hii tunawaita charismatic leaders, ni watu ambao wanaongoza kinaturally tu, yani kiasili ni watu wa uongozi. Kwa hiyo mimi nina leadership spirit, I know ni iko nayo, na kwa sababu mimi tangu nikiwa shule ya msingi nimekuwa kaka mkuu. Nilipokuwa O level nimekuwa kiongozi wa taasisi inaitwa UKWATA, kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya mkoa. A level the same. Nilipokuwa chuo nimeshakuwa rais wa TAFES.
Yeah, rais wa chuo.
TAFES ni taasisi ya kidini ya vijana. Okay? So hizo nafasi zipo, lakini mimi nimesomea sayansi ya siasa na utawala na mambo ya kimataifa, international relations. Kwa hiyo kila mtu anauliza, Luvanda, mbona sasa wewe unafaa, kwa nini utangaze nia? Lakini unafahamu wajumbe kitu ambacho wanafanyia recently watu, unajua?
Yeah.
So nimewahi kufikiria hivyo, lakini most of the time naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Ikifika wakati wake basi nitafanya, kama ni kuingia kwenye siasa au kufanya vitu vingine. Lakini pia unaweza ukateuliwa. Unaweza ukateuliwa, watu wanaweza kaona mchango wako, Mheshimiwa Rais akasema wewe unafaa kwenda pale, basi niko tayari kwa ajili ya kuwa serve vijana. Nimeshafanya vitu vingi sana ambavyo sikuwa katika platform ya siasa lakini nimevifanya. Kwa hiyo hilo ndio jibu langu kuhusiana na uongozi. Mimi naamini tu mpaka sasa hivi bado naendelea kuongoza. Nimeshaongoza vijana wengi sana na wa inspire vijana wengi sana, na wengi wananiita baba, wengi wananiita mentor. So for me I see myself as a leader because uongozi ni ule ambao unaacha alama kwenye maisha ya watu. Okay. Kwa hiyo unapoacha alama kwenye maisha ya watu, wewe tayari ni kiongozi.
Kiongozi.
Yeah.
MC Luvanda mpaka leo hii kuna mengi sana kayapitia, kapanda milima, kashuka milima. Changamoto gani kubwa ambayo hauwezi ukaisahau mpaka leo hii unakuwa MC Luvanda?
Bwana, changamoto zipo kila siku, yani ni nyingi mno kiasi ambacho, alafu mimi huwa focus sana kwenye changamoto.
Sababu I believe it's part of life. Like, so mara nyingi huwa si identify changamoto, lakini zipo nyingi sana, nyingine ambazo ni za public, nyingine ambazo ni za private. Lakini mimi nakumbuka, labda tuongee tu specifically kwenye UMC, lakini ziko nyingi mno, enormously, especially unapokuwa entrepreneur, unapokuwa mjasiriamali, unapokuwa kijana ambaye uko very ambitious, changamoto zipo. Lakini tukisema tu kwenye kipengele labda cha UMC, nakumbuka zamani ma MC walikuwa ni watu wanaitwa msema chochote. Yaani wale watu ambao wameshindwa kimaisha ndio wakija angalau unakuja kwenye MC. Lakini mimi nimejiunga kwenye MC nikiwa na kazi yangu benki, ni msomi nayejitambua. Kwa hiyo nikawa nakuta kuna stigma au kuna unyanyapaa kwenye industry. Kwa hiyo unaweza kaenda kwenye harusi, mtu anafikiri wewe ni mtu wa kawaida tu, kumbe wewe ni msomi na una akili zako na una kazi yako. Kwa mtu mwingine ukimwambia I'm a banker, ah, huyu ni banker alafu ni MC, inakuwaje hivyo? Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo, stigma kipindi hicho. Na kuna mtu mmoja alisema, nakumbuka alikuwa ni Pilipili, MC Pilipili, akaniambia, "Luvanda, unajua bro, wewe ndio umebadilisha industry. Na MC sasa tunaonekana professional MCs, yani umeleta heshima kwenye industry." So I thank God for that. Lakini mimi nilikuwa napinga sana hiyo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nimeiona ambayo imeleta shida sana ni swala zima la pamoja na kuwa na stigma kwenye soko, lakini pia enzi zetu sisi, mimi nimekuwa formalized, like nimekuwa formal kwa maana ya kwamba niko rasmi na kampuni, naendesha hivyo vitu. Kwa hiyo unajikuta kwamba sasa hivi kuna ma MC wengi sana ambao they are not formal. Sasa inabidi ushindane nao hao ambao sio formal. Mimi am paying taxes, nalipa rent, naelewa, na cost of production zitakuwa nyingi, lakini nashindana na mtu ambaye hana cost of production. Kwa hiyo unaweza kusema mimi na charge 100,000, alafu akaja mtu akasema mimi na charge shilingi 50,000 au 20,000 kabisa, na watu wakasema, "Ah, huyu mbona yuko cheap?"
Au 20,000.
But you don't know misingi ambayo nimeijenga mimi. Kwa hiyo hizo ni changamoto za kawaida. I'm not complaining because I usually don't complain, naelezeaga tu changamoto. Kwa hiyo ziko nyingi mno, nyingi mno bro. Tungekuwa na muda ningekueleza zaidi, lakini changamoto ni vitu vya kawaida kwenye maisha na unatakiwa tu kuzikubali na kupambana nazo kwa sababu ni binadamu, and then you move forward.
Tukiwa tunamalizia, MC Luvanda anapenda sana lugha. Unajua lugha ngapi, MC?
Ah, lugha ni kweli napenda lugha. Lugha mimi najua lugha nyingi, lakini sio in details. Lugha ambayo naijua sana ni Kiswahili na Kiingereza. Napenda sana Kifaransa sana, na nilishaenda darasani kujifunza Kifaransa. Sema changamoto iliyopo ni kwamba kwa sababu ya ujasiriamali nilikuwa niko busy sana. Nilienda pale Alliance Française. Itabidi wanilipe maana nimewapromote. Lakini nilijifunza nikiwa pale. Changamoto ni kwamba unapokea assignments, unafundishwa, kutoka hapo unaendelea na maisha mengine ya ujasiriamali. Ukienda tena kesho yake unakumbuka assignment hukufanya kwa sababu you were so busy. Kwa hiyo baadaye nikaja nikaachia njiani, niliacha shule njiani, but I love so much French na napenda sana pia Kiarabu, nimejifunza kidogo. Kwa hiyo na lugha nyingine nyingine, kwa sababu the reason that I do so, kwanza napenda kama kawaida, lakini pia nilipataga changamoto mimi baada ya kumaliza chuo. Nilikuwa nisoma political science, nikameja kwenye international relations. Nilipomaliza tu chuo nikataka ndoto yangu ilikuwa kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje. Nilipoenda ku apply kazi wakaniambia lazima kwanza nisome chuo cha diplomasia, alafu pili lazima niwe najua lugha zaidi ya mbili. Yaani sijui tu Kiingereza na Kiswahili, nijue labda Kifaransa, Kijerumani na Kiarabu. So ili ni put off sana. Kwa sababu nimesoma St. Kayumba unajua. Kwa hiyo nikasema okay, nitajiongeza, lakini yeah, I love na ni vitu ambavyo ni muhimu sana especially unapokuwa kwenye field yetu ya public speaking.
Bwana, mi huwa napenda sana kumuita great thinker. Tunashukuru sana leo kuwa naye. Next time inawezekana tutakuwa na mtu mwingine sana. MC, una neno la kumalizia?
Labda hilo la kumalizia, vijana tujitume. Vijana tujitume, tusipende sana kubebwa. Na hata ikitokea chance umebebwa basi bebeka, ila pambana, pambania ndoto zako, pigana sana, nguvu ulizonazo zitumie katika channel ambayo ni sahihi, na mafanikio hayaji tu hivi hivi, mafanikio yanatafutwa, mafanikio yanapambaniwa. Kwa hiyo pambana mwanangu, una nguvu, una muda, Ingawa una hela, lakini ukipambana hela zitakuja.